True Boy kutoka Manzese anajiita rais wa Manzese huyu, na amekuwa pia akigombania hili jina muda mrefu kidogo na Medi mwenye Manzese Music Baby, anafahamika kama Nay wa Mitego, na tunafahamu siku za hivi karibuni Nay wa Mitego aliingia kwenye vita kali ya maneno na Baba Levo kutokana na kauli yake ya kutaka kumzalia bosi wake, na hii ilitafsiriwa tofauti tofauti, sio Nay wa Mitego tu na mastaa wengine ambao walishangazwa na kitendo hiki, japokuwa Baba Levo alikuwa akitetea pointi yake na kusema kwamba kwa makubwa ambayo amemfanyia Diamond Platnumz, asante yake haoni inatosha kitu chochote zaidi ya hiki ambacho alikisema. Kauli ya kumzalia ilikuwa kubwa sana, na Nay wa Mitego anaonekana kuzidi kuingia ndani zaidi kwa Baba Levo, na sasa hivi ameamua kuvunja ukimya na kuongea mengine makubwa. Baba Levo alifanya interview siku za hivi karibuni na kuzungumza mengi sana, akimzungumza Nay wa Mitego kama mmoja kati ya wasanii ambao alikuwa hata yeye pia akimuomba hela na ameshachukua dola nyingi sana za Nay wa Mitego. Kipindi hiko ni msanii ambaye ana pesa pesa, lakini sasa hivi kafulia na vitu vingine kama hivyo. So Nay wa Mitego ameenda kujibu hiyo kauli ya Baba Levo kwa kupost kupitia Insta story yake maneno yafuatayo: Aunty Levo tangu apate bwana mpya anataka kumzalia, kaanza kunitukana bwana wake wa zamani, kisa nowadays simuongi dola tena, ataachwa tu na atarudi na nitampokea, sina noma wala nini. Uzuri bwana wake wa sasa namjua vizuri, akiona goma jipya tu anawakanalo, anabwaga la zamani, utadhalilika, chunga mdomo wako Aunty Levo. So hii ni kauli ya Nay wa Mitego kutoka kwenye Insta story yake mara baada ya B Levo Baba Levo mtaalamu fundi manyumba kumzungumzia kwenye interview siku za hivi karibuni na kumtaja Nay wa Mitego kama msanii ambaye amefulia na zamani alikuwa akienda kwake kuchukua madolari na issues zingine kama hivyo, kubol magari, mandinga makali na vitu vingine. So Nay wa Mitego ameweza kumjibu Baba Levo na ameandika maneno makali kidogo hapa, na moja kati ya jambo ambalo linazidi kufanya haya yanazidi kuwa makubwa ni hiki ambacho kinaendelea mtandaoni kumuhusu Harmonize, Rayvanny, Paula Kajala na Kajala mwenyewe. Kama ambavyo unaona, tuliona kuna kesi ambayo imefunguliwa mpaka sasa hivi hatujui imefikia wapi, lakini tunazidi kuona maisha ya Kajala yanaendelea. Kama ambavyo nimekusanua pia jana, wameweza kumchora Harmonize tu na vitu vingine kama hivyo. So hii ni moja kati ya story kubwa leo kumuhusu Nay wa Mitego pamoja na B Levo Baba Levo kutokana na hiki ambacho kinaendelea mtandaoni. Mpambano umekuwa ni mkubwa. Ungependa kuona battle hivi labda hata la mpambano wa ulingoni baina ya Nay wa Mitego na Baba Levo, wasiishie tu huku mtandaoni kwenye kurushiana maneno na vitu vingine? Niachie kwenye uwanja wa comment hapo. Lakini hiki ndo ambacho Nay wa Mitego amekiwasilisha, na alikuja akashare picha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika, kwani povu ni la nini waungwana? Haya, malizeni hasira zenu kwenye posti hii majirani, malizeni makasiriko yenu hapa. So alikuja akapost picha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwataka wale ambao walikuwa na madukuduku yao kutokana na posti yake basi waweze kumalizana naye kwenye posti ambayo ameweka. Maoni yako ni yapi? Niachie hapo. Asante kwa DSTV, endelea kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago.